Naam, ndugu mtazamaji, karibuni tena katika kipindi chetu Mizani ya Kweli, tukiwa ndani ya redio IQRAFM 95.0. Tuko tunapatikana siku hizi katika social media na videos zinapatikana katika YouTube, nikiwa naye Dr. Kokoro, kwa majina anaitwa Dr. Muhammad Bahedha.
Asante.
Mizani ya Kweli.
Mizani ya Kweli.
Leo mada maka tulimaliza gumzo muhimu la gender violence, lakini naona umewagandamiza wanawake sana.
Bado kuna msemo unasema ngoma ya vijana haikeshi. Huu msemo ni wa Kiswahili na si bure. Na pengine labda nitakuwa nakosea nikisema hivi.
Ah, tueleze labda.
Kuna tatizo mahali.
Naam.
Kwa nini ndoa za siku hizi, bro, hazidumu?
Hazidumu.
Sawa sawa.
Naam.
Na hii shida imetokana wapi? Hiyo ni la kwanza. La pili, mbona wakati wa Ramadhani utakapofika bado siku 2 tu ndio sikia harusi hizo, watu hawana, unaona, mpaka saa 7 za usiku. Hivi ninavyokuambia hapa niliko na calls kama sijakosea. Siku moja kuna harusi tatu mimi kama MC napewa, si ndio? Haya. Kuna harusi inafanyika Ukunda, kuna harusi zafanyika Takaungu, kuna nyingine Malindi.
Naam.
Bado siku 2 3 ndo unasikia harusi zinatokezea.
Naam.
Sasa swali ni kwamba hawa wanaoana hawakuwa na program ya kufanya harusi mpaka bado siku 2 harusi, bado siku 2 Ramadhani ndo hawa. Hiyo ni sawa kweli kwanza?
Haina makosa mimi ninavyoyaona mimi, kwa sababu mtu anaweza oa siku yoyote, lakini watu wanapigania haswa msingi wa ule Ramadhani kwamba yani mfano katika jamii yetu sasa hivi ni kwamba kuna wengi leo maasi yamekuwa mengi. Kwa hivyo ile stara ya maasi haswa msimu wa Ramadhani, mtu atakabana na Ramadhani inshallah, mimi haya mambo nilikuwa nikiyafanya fanya nataka kuacha inshallah, nipate kuoa, nitulie, niingie katika ndoa, ni vitu kama hivyo.
Mbona huku acha kuanzia miezi sawa huko nyuma iliyopita?
Hatusemi ni sawa, lakini ndio fikra zao zinakwenda namna.
Kwa nini tukubali mambo haya yafanyike? Kwani nasemaje, katika msimamo wa kidini kabisa, unaposema tu yule msichana nampenda mimi kwa kauli yako Shona?
basi
Na mimi naomba kumuoa yule msichana.
Naam.
Na mkaenda kwa wazazi wake mkazungumza, mkaelewana. Ushaona? Labda pengine haukuwa na mahari ya kutosha, lakini ukatoa kile kiasi ulicho nacho.
Naam.
Hamwezi kufunga ndoa hata kama siku hiyo hiyo baada ya kuwa mmezungumza, mpaka mngoje Ramadhani kesho ndio watu wameanza, oya, harusi kesho mwanangu, oya, mpaka mwisho watafuta sikia, oya bro. Nataka uje ukae msimamizi wa harusi yangu bro. Siku 2 kabla bado Unakuja Ramadhani.
Ramadhani.
Nini? Hapa huoi bibi wa jiko. Hili jiko litafuta, si bibi huyu.
Watafuta kwa sababu kupikia Ramadhani.
Akupikia Ramadhani na kufanya yale unayotaka kuyafanya. Na ajabu la kushangaza, baada ya harusi siku 4 tu asikia ameachwa.
Kwa hivyo wanaolewa Ramadhani.
Je, ni haki?
Ah, sio haki hiyo.
Ha?
Ah, sio haki.
Sasa nauliza swali moja.
Naam.
Ni kwa nini baba zetu na mababu zetu zamani walikuwa wakifocus na msichana yule anamtaka mpaka leo wamekuwa vinyanya, wameishi kwa amani Wasichana wa siku hizi na wavulana wa siku hizi wanaoana wiki 2 wiki 3 wameachana.
sana.
Ndio nakuta wasichana wetu wengi ana mtoto huyu, mtoto nani huyu? Ah, mtoto ni Zana Swale. Oh, sawa sawa. Na huyu wa pili, ah, babake anakwenda Arabuni, hayuko, aitwa Badi.
Ehe.
Sasa mbona ule tuliachana yule, kwa nini? Ah, yeye jifanya mjuaje nikaachana huyu nikachukua na huyu. Huyu pia nani namwacha sasa hivi naolewa na Sefu huyu. Watoto wetu wanakuwa punching bag.
Ah, lakini
Je, shida ni wanaume ama shida ni wanawake? Maanake kama unaweza kuwa wewe una talaka tatu. Uliachwa na talaka 2 na yule, huyu mkaoana kisheria ukaachwa na talaka moja hapa, pale wewe unakuwaje punching bag?
Sasa mimi nalitazama kwa mtazamo tofauti. Shida yetu ni kuna kitu inaitwa contentment. Swala zima la kuridhika hatuna. Kuridhika kwa sababu wengi wanaingia katika ndoa kwa wanatarajia vitu. Mke ana matarajio yake na mume ana matarajio yake. Mume atarajia nikioa mimi ndio sasa utulivu wangu, ndio nyumba yangu nitakuwa, ushafahamu vipi? Lakini anapoingia akaiona sivyo, ndio hujua sasa acha nikatafute na huku na huku na kule. Kwa mwanamke ulimwengu wa sasa wengi watizama la kwanza starehe ya pesa. Ile ndio ridhaa yake, na yeye anaamini kwamba utulivu wangu utakuja na pesa, furaha yangu yategemea pesa. Kwa mimi ukininunulia vitu vya ghali, ndio kwa mimi naishi maisha mazuri. Hii imeletwa na mitandawazi. Kwa hivyo hili kosa liko, Lakini sasa ni kwamba malezi hayakupatikana tangu udogoni. Wazee hawakuweza kukaa kuonesha. Wazee wa zamani walikuwa wameridhika. Mtu aweza mkuta mpaka shambani miaka 80 ametulia katika shamba lake, alima mihogo yake na maisha yanaendelea. Leo hii hata huko shambani watu hawakutaki.
Ni hivi sasa.
Kila mmoja anataka kukimbia Nairobi, akimbia Mombasa, aingie mjini, ataka kuishi maisha, afanye kazi, awe na magari, awe na majumba.
Mimi nimeona kuna tatizo mahali.
Naam.
Wajua unapooa bibi siku mbili kabla Ramadhani, natangulia kusema we huko oa bibi, hapo umechukua jiko likuvukishe katikati ya mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Naam. Naam.
Umenipata?
Naam.
Manake wasichana wengi wa siku hizi ukichunguza kwa makini hawawachi kwa sababu ni wabaya. Kuna wasichana warembo wazuri, ameolewa miezi mitatu akaachwa.
Naam.
Baada ya Ramadhani huu mwezi kupita, miezi mingine miwili miwili ni ya kutafutana lawama. Huyu msichana atafuna mgoka. Sawa sawa. Tena yuko busy na mgoka, basi utafikiria na mbuzi ni makazi. Ushapata? Haya. Msichana huyu huyu siku hizi hata kupika chai rangi pia hajui. Mpaka afanye Google kati ya maji na sukari yake ipi mbele. Sawa sawa.
Sawa sawa.
Msichana huyu huyu ambaye anaolewa na bwanake avuta shisha mbaya. Akifanya utajua gari moshi yapita hiyo. Kumbe ni mtoto wa mtu uko pale. Utastahili vipi ama utakaa vipi kwa bwana ambaye labda haridhiki na hizi vitu? Na once kumwambia mazee, "Oh, sikiza, mimi nimekuoa lakini mgoka wacha." Ah, mbona Hamida ya training, mbona nani atafuna? Anataja wenzake huko nyuma.
Lakini mimi nasema tatizo bado ni wewe Dr. Kokoro, kwa sababu mwanamume kabla hajachukua jiko lazima achunguze, ajue kuna mambo gani na gani alionao mwanamke.
Nakwambiaje, wengine mapretender. Weza kuwa msichana hapa wewe, huyu msichana havuti sigara, huyu msichana haji na akikuona atakupigia magoti kabisa akwambie mimi nitaka unioe.
Ukaamua ustadha wewe.
Siku wewe umemuoa vizuri, umetoa mahari yako, umetoka tu umekwenda kazini Nairobi, anavutia masoba zake, njooni kwa yuko huyu. Njooni huku, njooni, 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 njooni. Sherehe.
Ilifala aliko.
Sikia, sherehe yapigwa. Mpaka ufanye kusikia kwa marafiki, oe, kumbe bibi yako yavuta. Ya kumbe yavuta. Unaona?
Wewe hujui.
Sasa wewe kitambo cha ukisema nda kusana na yeye, utambua kwanza mpaka ushuhudie. Ushona? Usikubali ya kuambiwa. Dini pia inakataza.
Naam.
Uvumi achana nao. Fumania kwa macho yako ndo ujue bibi yangu anatumia hii.
Hapo hapo Dr. Kokoro, ndugu mtazamaji na msikilizaji, tunaendelea na mada yetu tukizungumza swala la ndoa. Na je, kuna matatizo? Je, ni wanawake peke yake? What about wanaume? Tutarejea baada ya kikombe cha kahawa. Naam, tukirejea tena katika kipindi chetu tukiwa naye Dr. Kokoro, twalizungumza swala zima la ndoa na watu kuoa Karibu na Ramadhani ili wapate kuachwa.
Na kuachwa. Yes.
Mtu aoa jiko hataki kuoa mke.
Kabisa.
Lakini sasa mimi naona kama umelemea sana wanawake, kwani wanaume hawana makosa hao?
Wanaume wana makosa makubwa, lakini yao kidogo nitawatetea.
Tuwatetea vipi?
Swali, nani pambo la nyumba?
Mke.
Asante. Unajua tabia ya mwanamume kurekebisha ni bibi siku zote.
Sawa, sawa.
Manake wanaume siku zote ni watu wa kusema wao ndo kichwa, si ndio?
Yeah.
Lakini kichwa bila shingo kitasimama vipi?
Akisimama.
Akisimama, ushaelewa bro? Sasa yule mwanamke aliumbwa ili kumrekebisha huyu bwana kwa mambo fulani fulani, ushaelewa?
Mimi nakataa.
Labda pengine huyu bwana alikuwa akifanya kazi mahali fulani anapata hela, lakini matumizi yake yalikuwa ni mabaya. Bibi ana haki ya kumcontrol vizuri na kumwambia bwanangu fanya hivi na hivi na hivi na hivi.
Lakini kuna wanaume wajuaji, kuna wanaume hawaambiliki, kuna wanaume uraibu washapotea haswa. Hata kuregea kule nataka rehabilitation ya miaka 10 labda. Kunao pande zote mbili udhaifu unapatikana. Sisi twalemea upande mmoja, tukamgandamiza mwanamke kwa sababu sisi twategemea mwanamke ndo afaa kuwa ni nyumba ni yake. Lakini pia mwanamume anacheza role, kwa sababu mwanamume kama wewe, wewe ndo kiongozi wa nyumba, wewe ndo kiongozi. Huyo mke ukimwachilia atakwenda anavyotaka yeye.
Una tatizo.
Naam.
Wacha nikwambie, nakwambia leo leo hapa. Wapenda ni hivyo,
upendi pia ni hivyo hivyo.
Mwanamke akiwa nadhifu kupita kiasi.
Naam.
Ushaelewa?
We.
Anamfanya bwana anakuwa na wivu wa bibi yake asitoke nje asifanye chochote.
Sawa.
Bwana anakuwa bampa tu bampa. Leo hii wewe ni bibi wa mtu ukitembea unuka kuni. Kwa sababu gani? Wewe unaoga siku ya harusi tu ya watu. Na vishindo, oh bwanangu, mimi kuna harusi ya kina sijui nani, naenda mazee, unajipigilia liwa, unajipigilia kila kitu, mitandao ya bei ghali.
Muda afanyie.
Bwana anakuangalia anasema bibi yangu huyu. Alhamdulillah, nashukuru umepata bibi mzuri. Waenda. Ukiregea wafutafuta makeup zote zile zifutafuta, wavalia nguo wako lele la kupuliza nao makaa. Vaa vizuri, si usiku si mchana.
Naam.
Kuonesha bwanako unavaa nini. Ushaelewa? Jambo la kwanza. La pili, kuna wanawake wengine hunyima mabwana zao haki za kimsingi hata kama yuko ndani ya ndoa.
Hiyo ni kosa.
Kila akija tu ni leo, niache niache leo na yangu. Mjomba Kiosena alifariki sijaenda mazishi. Ushasikia? Leo hivyo hivyo, kesho hivyo hivyo, kesho kutwa hivyo hivyo. Ndugu yangu, hata kama ni wewe utakaa.
Ni ngumu.
Ndio pale sasa unakwenda nje, bibi anakasirika, mnakosana, wewe unarudi kwenu na yeye anabaki akiwa single.
Lakini si suluhisho pia.
Suluhisho liko wapi?
Suluhisho ni kukalishwa, kupatikane wataalamu ambao wanafahamu ndoa, si kwenda kushika mtu yote, kwa sababu hao watu ambao tuweza kwenda kwao kama majumbani, ukawa wataharibu ile ndoa baada ya kuitengeneza. Kuna watu wajuzi, lakini huu ujuzi mimi naamini lazima kuwe na dedicated course, watu majumbani wafundishwe swala la ndoa, swala la kufahamikiana.
Kuna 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 watu wanajiita makungwi.
Yeah.
Sio wapata?
Nawapata sana.
Sasa ushai kusikia kungwi ameachwa? Kama kungwi mwenyewe huachwa.
Yes.
Na yeye ndio mjuzi wa kupeana mafunzo.
Yeah.
La pili, na swali moja. Sasa tufanye hivi, tukisema tu wanaume wana makosa, wacha nijilete hapa.
Ehe. Naam. Naam.
Huyu bibi ameolewa akaachwa na mwanamume akazaa mtoto mmoja, si ndio?
Sawa.
Akapata bahati akapata mwanamume wa pili tena mwenye hela,
Lakini akaachwa tena.
Akapata bahati akaolewa mpaka na shehe pia, mtu mcha Mungu, Na akaachwa.
Naam. Mhm.
Huyu mtu watakuna bado wanaume na makosa, ni kweli?
Kosa laweza kuwa la mke, lakini nataka turege tena tuseme kwamba haya hayako kwa wanawake tu, wanaume pia. Waweza kuta mwanamume ameoa mara tano na ameacha mara tano na bado akaoa tena na bado akawacha pia, itakuwa kosa ni wake.
Hapa ndo pale panakuja safari hii, nasema ukweli.
Naam.
Iwapo tungekuwa tunaweza kupata watu kadhaa ambao wako na hekima
pale kwa kadhi,
Na
tunapokwenda kuozwa pale kwa kadhi, basi aanzie pale pale. Shasikia?
Ni jambo la msingi.
Kwa sababu
Kadhi si kupeana talaka,
Shasikia,
ama kuoza.
Kuna mengi yanafanyika ambayo mabwana huwa hawajui.
Naam.
Mimi ninatoa changamoto kwa wale ndugu zetu ambao wako na safari za mbalimbali kidogo
Naam.
Ambazo huacha bibi zao nyumbani
na bibi zao ni waraibu.
Ehe.
Bwana anaendesha gari la mafuta maybe,
ama ni wa long distance driver, si ndio?
Naam, naam, naam.
Huyu bibi atafuna miraa, huyu bibi atafuna shisha, huyu bibi kila kitu kiko.
Mm.
Huyu bwana anaposafiri pia njiani kuna kokota okota, ama hujui hiyo?
Iko.
Pengine labda alipeleka mali juzi, amerejea leo,
Mm.
Lakini bibi akimpigia ambia, saa hizi ndo tuko Mtito Andei, gari mpata pancha,
kumbe yuko mtaani na mwanamke fulani.
Okay.
Umenipata?
Eh.
Huku bibi naye
anamwambia basi afadhali, manake nafikiri tutakuja kesho kutwa. Oa sasa mimi hata nipigie simu na mama hivi nasikia mtoto wake mguu mgonjwa, ndugu yangu mdogo, kumbe hata yuko kwa basha fulani mahali.
Sasa labda tu
Sasa hizi ndoa ambazo zinaingia katikati hazina ukweli, na umbea pale, ili hali wanasahau kwamba kuna hatari hapa.
Ni unafiki
Mbali tuna kuachana, kuna maradhi.
Sasa kabla tujazungumzia maradhi, mimi nataka tuzungumze swala zima la kuwa iwezekana kuwa ulipomtoa huyu mwanamke kama mfano kabla ya ndoa, ikiwa watu wamekuwa washafanya waliowafanya yote kabla ya ndoa, kisha huyu huyu mkiingia ndani ya ndoa, kama ameweza kufanya na wewe, usitegemee kwamba hawezi kufanya na mwingine. Sisi tuwajajuta baadaye, lakini uanzilishi wa haya makosa tulikuwa nao tangu huko na tulikuwa tukiyaona kwamba ni makosa, kwamba kidini ilikuwa imekataza na tukafanya. Kwa hivyo ushangae lipi kwamba baada ya ndoa akiwa mtu atafanya lipi la kushangaza?
Na ni kwa nini inakuwa rahisi kwa mzazi kuruhusu mtoto wake aolewe leo,
baada ya siku 3 aachwe, amfungulie biashara kuuza viazi? Sasa
hiyo ndio biashara za zetu wanaoachwa. Umeacha mwanangu, njoo majibu pale pale, karanga viazi pale. Baada ya mwezi mmoja bibi yule ashapata mtu ameenda, bado mzazi anafurahi. Ushapata? Ah, mashallah, haya, anaolewa tena.
Miezi michache anatokea mjukuu mwingine. Wazazi haya maneno wanayaona kwa macho yao, lakini kwao kama sherehe. Hiyo ni la kwanza. La pili, kinachochangia pakubwa kwa huu msichana kuachwa, wazazi wanakuwa kitega uchumi kwa yule bwana. Sijui kama wanisoma.
Sana sana Sana.
Shapata. Sometimes ziko, sometimes bibi hushikwa mateka na wazazi.
Usiende mpaka bwana aje mwenyewe hapa.
Unaelewa? Eh. Bibi mtoto anakuwa anaosha vyombo, bibi ya mtu anaosha vyombo nyumbani, yeye ndio mwenye
kupanga sijui sunflower, mwenye kuuza mabuyu.
Bwana ampige bibi yake, uko wapi wewe? Niko nyumbani, mama sema mpaka uje. Mama sema uje. Ushaelewa? Huyu bwana anakwenda kutafuta, akija pale unajua huwezi toka bila kuacha kitu. Sasa haya yanachangia mabwana wengine hawawezi. Swali langu linakuja pale pale. Kwa nini mtu akiolewa na mtu mzima mwenye umri wa kueleweka, maisha yanakuwa mazuri, anakaa, lakini vijana kwa vijana hawakai?
Kwa sababu ya utulivu na ukomavu wa akili na busara na maturity aloko nao, kwa sababu ujana ni moshi, bado wanahadaika na mambo mengi kwa mwanamume na kwa mwanamke, yote yanapatikana. Lakini sasa ukishafika umri haswa wa miaka 40 kuendelea juu, hapa busara ndo inaanza kuingia, utulivu wa utafuta, utaki kwenda mbio tena, wataka kulea, wataka kuangalia maisha, wataka kuangalia familia, wataka kujijenga kimaisha, lakini udogoni wataka starehe. Hili jambo liko, lakini hatuwezi kuyamalizia, ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji, tukiwa katika mada yetu.
Bado nataka hii mada itaendelea, tafuta mshauri, maanake unajua watazamaji wako wengi, nasikia watu wako wengi. Naomba hichi kikao kiendelee.
Haya, tunaendelea.
Inshallah, panapo majaliwa, siku nyingine tafuta kama kina Nuru waje wazungumze maswala haya, maanake ni wataalamu, ni wataalamu, tupate suluhisho mazee.
Inshallah. Naam. Sawa sawa, ndugu mtazamaji, kama unavyosikia mada hatujaweza kuimaliza, lakini tutaendelea nayo muda mwingine. Asanteni.